But wengine wamechukua more than with the politics of Raila Odinga, I think we did away with that one. Hiyo chapter tulifunga na tulimaliza. Just the way we used to tell you people here that Raila Odinga tunamalizana yeye. I think that what tumemalizana. Niende Western. Mr. Speaker, we want us to agree very well. Vizuri kabisa. Tulikuwa hapa 2022 tukipiga siasa, tukisugua siasa hapa. Na hawa Waluhya today I'm seeing them wakisimama mbele ya media hapa wakitusi Musalia Mudavadi, wakitusi Wetangula, walikuwa kwa ODM, Mr. Speaker. They were in ODM. Wengine walikuwa sijui kwa vyama gani. Mr. Speaker, wakati waliona Muriithi amekuja kusimama kwa UDA, they came here, Mr. Speaker, wakianza kampenia yeye wakule pesa. But I'm very sure they voted for ODM, Mr. Speaker. Sisi tukikuwa hapa tuking'ang'ana UDA, tuking'ang'ana Musalia Mudavadi, tuking'ang'ana Wetangula, and in fact we were telling these Luhyas, tafadhali let us work with our own son. Wao wakasema kwamba Musalia Mudavadi ni mjinga, Musalia Mudavadi ako na makamasi, Musalia Mudavadi si takataka. Today wanatuambia kwamba they want 50% for Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi awapatie 50% and yet they didn't vote for him. Hawakupigia Musalia Mudavadi apate kura zenye Ruto alikuwa anataka from Western Kenya. Today wanataka Musalia Mudavadi awapatie kazi. This nonsense. Unataka upewe kazi and yet wakati tulikuwa tunakuambia kwamba please let us support Musalia Mudavadi, mlikataa and you voted for Raila Odinga. Today Raila Odinga is eating, amekaa comfortable, is eating, is enjoying life. Wewe ukang'ang'ana na Raila Odinga, ukakataa Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi today ile kura kidogo alipata from Western Kenya, from other Waluhya ambao tuliona mbele. Today akikula unasema kwamba tumbo yake ni kubwa, unataka agawie tumbo. Unataka ugawie tumbo yenye aling'ang'ania na wale Waluhya kidogo alikuwa nao. Someone akombaye kwamba tu Waluhya we are not 30% nikiweza, we are comfortable in UD, in Kenya Kwanza. We are comfortable as Luhyas in the government of Kenya today, Mr. Speaker. Wale watu wanakuja kusimama hapa, wale Waluhya wanakusimama hapa, they are ODM. Wasikuja kudanganya watu hapa kwamba ati sisi kama Waluhya hatuko kwa serikali, serikali yako. They never voted for Kenya Kwanza, Mr. Speaker. We agree very well. Na tulikuwa hapa. Tuelezane ukweli. Now, let me tell them kwamba Moses Wetangula, please can you give me time? Let me finish. Nitapata maswali baadaye. Kindly, Mr. Speaker.
Just allow him to interject.
Kindly. Wacha maliza siasa yangu. It's okay. It's okay.
Asante Bwana Speaker. In Central 2022 kuna wale watu walikuwa Azimio na kuna wale watu walikuwa Kenya Kwanza. Saa hizi watu wa Central ile wanakula vizuri kuliko watu wa Western. Wale watu tulikuwa Western tulikuwa Azimio. Kwa nini Musalia Mudavadi asitutafute atuweke tukue kwa nyumba moja kama yeye ni kiongozi?
Thank you. So, Mr. Speaker, I think I'm within my 3 minutes. Mr. Speaker, mimi nataka kuelimisha jamii yangu kutoka kwa Waluhya. Hii ujinga ambao mmekuwa mkibebwa na siasa ya peni saba, Mr. Speaker. Mr. Speaker, if someone is talking about Central, Central ileta kura ngapi kwa kikapu ya Azimio? Tuseme tu ukweli, Mr. Speaker. Tuseme tu ukweli hapa. Tuseme tu ukweli. Ni kura ngapi ambazo ziliingia kwa Azimio? Azimio ilidanganywa in Central Kenya. Mr. Speaker, we are here and we can bear, we have evidence that we can prove. Walidanganywa in Central Kenya, and that's the truth. We were telling them here kwamba hakuna mtapata Central Kenya, wakatuambia kwamba we are telling them nothing. And I want to assure you today, and let it this one to be on record, Mr. Speaker, huyu Musalia Mudavadi today tunamreject. And by their own side ambayo ni Waluhya, Musalia Mudavadi is ready na is very much ripe to be the president, the next president of Kenya 2032, Mr. Speaker, and be ready for that. Wale watu ambao wako hapa, and I want to tell them, Mr. Speaker, tulikuwa hapa and I was here, Mr. Speaker, nikiwaambia kwamba William Samoei Ruto is the president, tukaambiwa kwamba ati Raila Odinga is the president. Leo hii watu wenyewe Azimio, they can't talk about Raila Odinga. They have forgotten about Raila Odinga. Tuliwaambia wheelbarrow ni moja imepakwa color yellow inaelekea Bondo. Leo hii sisi ni Bondo inaelekea, Mr. Speaker. Today, Mr. Speaker, and they know this. And they know this. Today, Mr. Speaker, leo Order, order, order.
Wewe.
We. We nani? Order, order, order. We nani? Order, order, order. We. Unajua the moment una heckle jamaa, the moment nitampatia masaa mingi. Kwa sababu ukimheckle una confuse Kenya anasema. Order, order, order.
Amegusa
Kuja. Acha tu amalize ndio ukuje ongee zako.
Maliza. Karibu, ongea ongea.
Oya. Mr. Speaker, nikimalizia. Mr. Speaker, nikimalizia. Hakuna kiongozi hapa ambao hatuwezi ogopa kutaja, including Raila Odinga. Mr. Speaker, we were telling them and we were here. It's not my first time to heckle me when mentioning Raila Odinga. I have mentioned Raila Odinga with my brothers hapa hapa ni Wajaluo and are my friend. You will be not the first one to threaten me, Mr. Speaker. Raila Odinga, tuliambia we are in competition of politics, Mr. Speaker, and we told our brothers from Luo Nyanza kwamba with your failure mathematics calculation, Raila Odinga is going home, and today is at home. Mr. Speaker, 2027 we don't have any competitor. 2032, Mr. Speaker, wale Mr. Speaker, Natembeya, Mr. Speaker, Natembeya is a very Namalizia. Mr. Speaker, in Western Kenya, George Natembeya is a minor thing in Western Kenya, Mr. Speaker. Na Natembeya hataona kiti yake hata 2027, Mr. Speaker, because Natembeya ameingia kwa siasa mchafu, siasa ambayo haistahili. Yeye asipochunga, he need to come back. Kama atarudi, Mr. Natembeya, I'm advising you, my friend, kwamba usifikirie kwamba ati Papa wa Roma utapigana na yeye. Moses Wetangula is the mafia in Western Kenya, Mr. Speaker. We have two leaders in Kenya, Moses Wetangula and Musalia Mudavadi. Wengine wote are none, including huyu mzee wa alikuwa na nyororo kwenye shingo. Wote wako nyumbani. Order.